Hawa. Hawa. Vipi?
Oh.
Ah, samani. Nilikuwa nataka uende kule bondeni ukanichumie matunda.
Una miguu?
Niko nayo?
Bondeni hakujua.
Sawa, hebu acha hizo zako basi.
Kama kuna miguu unajua bondeni nenda kwa mwenyewe.
Wewe mimi siwezi kukutuma au?
Bondeni hakujua, miguu nayo. Nenda kwa matunda.
Wewe mwanamke. Hebu acha kunibeba hivyo.
Nenda kwa mwenyewe, sawa?
Ee Mwenyezi Mungu. Nini hiki?
Adam. Kama matunda umeyatoa wapi?
Si nimeyatoa pale chini ya mti.
Yaani mimi nikatunde, wewe uje ule.
Wewe mimi sifai kula matunda.
Adam, nataka matunda yangu. Adam, tutakosana. Nakwambia nipatie matunda yangu. Tusizoeane.
Wewe mbona unizoea?
Tusivurugane, sawa?
Wewe unanipandisha kibezi au?
Nitakuchanganya wewe, sawa? Vuruga. Nitakuvuruga wewe, nitakuvuruga, sawa?
Ngoja. Wewe sio utafute matunda mengine huko.
Kumiza wewe, mpaka Mungu wako akusaidie.
Toka hapa.
Wewe hujui shambani wewe? Hujui shamba la Edeni? Mimi nikatunda matunda uje ule wewe.
Toka hapa niondokee mimi.
Tena nitakuvuruga mpaka Mungu wako aje akusaidie.
Toka hapa. Watu wengine kero kabisa yani.
Hivi huyo habari yako?
Salama.
Mbona umeshtuka hivi?
Na umetokea wapi?
Hujajua kwa kuna nakaa hapa ndani ya msitu.
Mimi ninachojua hapa ndani hakuna mtu mwingine zaidi ya sisi.
Mimi nimekaa sana huku na nimekaa muda mrefu kualiko. Baba yenu hakuambia kwani niko hapa ndani?
Yeye alituambia hakuna mtu mwingine ni mbali na sisi. Sasa nashangaa huko.
Sawa, hawezi waambia. Maana kuna vitu nyinyi mkifafanuliwa basi mtaanza kuwa mbali na yeye, na nikitambia hataki na hakujua kwa mtafika eneo langu. Mimi nakaa huko.
Sijakuelewa.
Huwezi nielewa, lakini penye umeniona utanielewa zaidi. Jali. Mimi nakaa hapa na huko ulikofika yote ni maeneo yangu mimi. Nakaa sana kwenye ule mti wa kati pale.
Oh. Basi sawa, mimi nilikuwa niko hapa na tunatunda maua.
Mimi nimefurahi kukuona, maana niko peke yangu sana huku muda mrefu. Sasa kama utojali, wewe ukija huku tunaongea mawili matatu, ingekuwa vizuri zaidi.
Sawa, mimi ngoja niondoke maana muda wangu ruhusu kukaa hapa. So nimetoka kule na sijaaga, naweza tafuta.
Sawa, sio mbaya. Sawa, ningeomba kesho Huwahi kufika hapa
Sawa.
masaa kama haya. Poa.
Mama.
Sasa hivi kila siku nakwambia kuhusu hili tunda, lakini sijui kwa nini hutaki kulila. Leo ningekuomba ukafanikishe jambo langu ambalo kila siku nakwambia.
Sasa mimi sikuamini.
Na mimi nini? Hili tunda endapo utalila utakuwa na nguvu zaidi ya huyu Mungu ambaye anawakataza kula hili tunda. Ama unanionaje mimi? Niko vizuri? Ujiangalie na wewe. Unadanganywa. Endapo utalila hili tunda basi utakuwa na nguvu kumliko wewe mwenyewe ambaye anawakataza. Sasa tafadhali niamini, nataka ulile hili tunda, utanipa majibu.
Nipe. Basi sawa, nipe.
Naomba ulile. Onja tunda hili. Vipi hapo? Sasa mpelekee naye mwenzio ukampatie hali, alafu majibu utaniletea.
Sawa.
Ndiyo mpenzi.
Kuna rafiki nimekutana naye huku akaeleza juu ile mtu tulikataza tusile. Ameniambia tukila yale matunda ile mti tutakuwa na nguvu zaidi, na amenipatia pia mimi nimekula.
Na tuliambiwa tutumie matunda yote haya kwenye hili Eden, lakini ule mtu wa katikati tusitumie matunda yake.
Nalijua hilo. Unajua kwa nini tuliambiwa hivyo? Kwa sababu tukila hili tu tutakuwa na nguvu kama zake. Sasa yeye hataki.
Ya ukweli hayo usemayo.
Ni kweli, si mimi nimekula, nimebadilika sina. Kula naye.
Na huyo mtu umeonana naye wapi?
Wewe chukua mwanzo ule afu tutaongea. Kwani si mimi nimekula nimebadilika sehemu.
Kweli? Tamu?
Unaona? Nini? Nini?
Mbona wewe uko hivyo?
Pia uko hivyo.